Kuna watu kazi yao kuranda na pete tu za kishirikina. Siku hizi Waislamu wana pete za mpango mzima za kutafuta maisha. Mtu unamwona akajibandika mapete mkononi chungu mzima. Kumbe kuna pete ya maisha, kuna mapete akiona anaumwa aseme, au usione hivyo ndo unaumwa. Mtu anasema na pete. Kuna pete ya kumnyang'anya mtu pesa. Nilikuwa nataka milioni 2 kwa jamaa, nikienda vipi? Anazungumza na pete. Tafanikiwa? Tafanikiwa. Lakini na wewe utukubali tunavyotaka. Mimi sina matatizo na nyie. Mtu utasema anazungumza na simu. Kumbe anazungumza sasa anazungumza na pete, chuma. Anazungumza nacho chuma. Mwanadamu alivyokuwa msanii ana uwezo wa kuzungumza na chuma alokivaa mwenyewe. Lakini hicho chuma kimekutana na chuma. Kimo chuma chingine huko. Si chuma kitupu. Hakuna mawasiliano ya umeme wala hewa. Lakini anazungumza na pete. Kwa hivyo ndio hivyo anaambiwa wewe nenda tu. Kifika anatoa milioni 2. Kifika bwana, bwana hebu nipe milioni 2. Basi unaona unazitoa kwa urahisi tu. Hujui umezitoa toaje, unamwambia hizi. Watu ndio wanavyoishi maisha yao. Pete hizo wanazo watu. Na wengine ndio watu tunawasema wana mdomo wa udalali. Nyumba huuzi mpaka umwambie yeye. Kijana ana kiatu kizuri, anakula vizuri kwa time, ana gari inaitwa Bata. Bata. Au siku hizo wanaziita Miami. Ikipitishwa katika alema kuzuia yule mwendo wa kasi yale matuta inapita upande upande. Maana ikipita hivi lazima itajigonga, ina mipira ya iko chini kabisa. Halafu ina exhaust mbili huku na huku. Sio tutu. Kijana kapiga miwani yake, kashashiba. Pesa za udalali. Ukifanya mchezo anakupiga dalali wewe hata na mkeo nyote anakupelekeni kwenye udalali. Akili zake yeye kwenye udalali. Mbona hii kazi ingelikuwa vijana wanakubaliana na wenye mali, mbona angekula vya halali tu? Lakini imekuwa sasa fujo. Mwenye mali anaambiwa bwana, kweli kitu fulani zetu tuambie tutapata zetu ngapi? Jamani, nitakupeni milioni 1. Milioni 1, okay. Tukimleta mteja tena, wewe si umetaka milioni 15 eh? Akija 20, 5 zetu na moja yako yetu natupa. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukubali kwamba anakuja mteja asema 20. Umeliua mwenyewe. Sasa wewe jitie mambo ya imani. Kama hivyo mimi sitaki. Sababu Mwenyezi Mungu hakusema. Hapo vijana huwapati. Ukitaka kuuza chako kinatiwa mdomo, kitatiwa fitna, utang'ang'ana nacho. Mwisho vijana sasa wanakuambia wewe kama hujakutana na watu wa mjini hapo uuzi mzee. Hicho uuzi tuone sisi tulivyokuambia ndo hivyo. Sisi tuchukue 5 zile za zitokuja za juu na moja hiyo unatupa milioni 6, sisi tunaweka ndani. Wewe unachukua milioni zako 15. Unasemaje? Mzee unaweka shingo upande. Maneno ya vijana, ngamia lala uchinjwe. Unaweka shingo upande mwenyewe. Oyo. Watu wanauza. Wakiuza unasema mwenyewe. Sasa kitu chako mwenyewe ulikuwa unauza milioni 15, unasema mwenyewe nauza 20. Tia saini hapo. Unatia saini. Unahesabiwa 20 zile pa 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 pa. Sawa. Unaambia mzee tulia hapo hapo, usiguse hela hiyo. Ukitaka ugomvi hela usiguse kwanza. Ngoja aondoke jamaa, tunachukua 5 zetu, 15 tunakuachia hapo. Na moja yetu tunatupa kabisa, zako zinakuwa 14. Vijana na ndo wanavyoishi, wanakuambia ajira ujanja. Jamani, ajira ujanja na ujanja mwingi motoni. Mwingi kama wajanja, basi tuwe wajanja wa ibada. Tutizame ujanja gani wa ibada kupitia njia za ilmu na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu. Kuna watu wajanja wa ibada, anajua nikifanya hivi mimi hapa nitahesabika nimeingia kwenye ibada hii na hii na hii. Huu ndio ujanja wa ibada. Lakini anafanya kama ilivyoamrishwa. Sio ujanja wa ibada ufanye unavyotaka wewe, kama ilivyoamrishwa.
Kwa hiyo kuna watu wajanja wa ibada wanafata, lakini inakuwa yani anafanya jambo chap, kwa wepesi, lakini anakuwa kashaingia kwenye ibada yenye mambo mazito na thawabu nyingi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie matendo yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuondoshee sumu hii tuliohitaji au nyuklia hii inotusokota.